Ah,
Daktari.
Umesahau? Ah ah.
usimpige. Eh?
Huyu mtu amekuja amevaa hapa ngozi za kondoo huyu.
Si the client mwenye aliuziwa nyumba alisema anataka kubadilisha vitu.
Mm. Mm. Mm.
So mi nikaambia Tony, hiyo nyumba inafanywa renovation, we move.
Mm. Mhm. Mm.
Unaona, we look for a small house tukae as the house inafanywa renovation.
Mm. Mm. Mm.
So si Tony alienda huko, si alipata ukweli kuna renovation inafanywa. So hata yeye ajui nyumba nimeuza nyumba.
Sasa hii ni mambo gani? Hii ni mambo gani?
Hello, hello guys, welcome to Msafiree Show guys, kama kawaida mnajua kenye tunafaa, mnajua kenye tunafanya. Guys, unajua mliona ile siku manze daktari alifanya kazi mzuri manze mpaka Linda akapata title deed yake, sasa anakaa kwa nyumba yake, si ndio?
Eh, sana sana. Sahii nafurahia, niko huko nimetulia, hakuna stress.
Mhm.
Na najua nikiwa na daktari kila kitu inakuja tu pole pole.
Mm. Mm.
Aliniambia tu we take a step at a time, eh?
Mm. Mm.
Na nashtuka sijui leo umenitia nini hapa Msafi.
Ah, usijali manze. So kuna mambo inaendelea hapo. Unajua ilikuwa tuende kwa ile nyumba yako, si ndio? Ile nyumba ingine.
Yeah. Eh.
But sasa unajua kuna mambo imetokea na daktari alisema lazima tuende step by step. Unaelewa? Yeah, so Linda, yani Wendy amekuja hapa hivi, amesema kuna mambo.
Amekuja kufanya nini? Kuleta documents ama?
Amekuja amesema kuna mambo anataka kukuambia kwanza. Unajua ameona wacha afunguke roho atuambie kenye inaendelea, unaelewa? Ukoaje kwanza Wendy?
Niko salama.
Uko salama?
Yeah, nimeshukuru umenitafutia Linda.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nataka tu niongee maneno inanisumbua initoke kwa roho.
Mm. Mhm. Mhm. Haya basi hiyo ni vizuri, unaelewa? So tutulie, atuambie mambo venye iko, si ndio? Unajua pia daktari si unaona anaendelea kufanya kazi yake.
Hey. Unajua kuna watu wenye unanionyesha saa hii hasira bado iko, lakini juu niko kule nimetulia.
Mm. Mm.
Sina acha aseme kenye anasema. Sasa anataka kuniambia nini?
Mm.
Mi kuna mambo inanisumbua.
Mhm.
Kwanza, first of all, nataka kuapologize.
Mm. Mhm.
Linda, no.
Don't bring fake apologies here.
Just listen.
Don't bring fake apologies.
No, it's not a fake apology.
Mhm.
Have I ever apologized like sincerely without being pushed?
You cannot. So it is
Mm.
No one is pushing me today.
weird data. It is weird ukisema ati una apologize.
That's why
Una apologize nini?
no one is pushing me today. Unaona?
Mm.
That's why my apology is sincere and genuine.
Wamekutuma, si ndio?
No, hakuna mtu amenituma.
Wamekutuma?
Si usikize.
Mm. Mm.
Msafi, unajua amenitia nini hapa? Wewe ndio umeniita lakini nimekupata na yeye.
Sasa unajua mimi aliniambia anataka kuongea na wewe, unaelewa? So nikakwambia ni vizuri ukuje tuongee, si ndio? Unajua pia tunaweza judge kitu tupate kumbe kuna mambo amekuja kutuambia.
Sasa ama unataka turudishe mambo ya mimi na wewe. Hiyo haiwezi.
Hapana.
So wacha tumsikize tu tusikie kenye anasema, unaelewa?
Just listen.
Akuambie. Juu anasema yeye alisema wewe ndiye anataka kuongelesha sana sana, unaelewa?
He. Sawa.
Yeah. Sasa hebu mwambie.
Sawa, acha niendelee mali nilikuwa nimeachia.
Mhm.
I want to apologize for everything.
Mhm.
Everything bad nimekufanyia since tukue kwa marriage.
Mhm.
Mimi na wewe na Tony
Mm.
What?
na kuchukua vitu zako.
Mm.
I sincerely want you to forgive me.
Mhm.
Yeah, please forgive me first.
Mm. Mhm.
Are you accepting my apology?
I will forgive you when I get everything back.
So you're not forgiving me yet.
Mi Msafi, hawa watu kutoka day one
Sawa.
Mm.
ingekuanga kona hiyo roho safi yenye amekuwa nayo saa hii, angejikuna mara ya ngapi?
Mm.
Mara ya pili.
Mm.
Na venye kunaenda utajikuna bado mara ya tatu na ya nne kukienda hivyo.
Haya, sawa.
Mhm.
Sasa kama unisamei, wacha ni just say whatever I wanted to say.
Mm. Unajua pia kama ni apology si unaweza mwambia tu direct uone
So,
Ama angenitumia
kama atakusamea.
si nimemwambia amekataa.
message. Si angenitumia message, ananiita nini hapa?
You know, mimi sasa sitaki kupiga magoti.
Unataka kunipigia magoti? Unataka kufanya nini?
That's why nimekuambia, nimekuuliza kama umenisamea. Umesema utanisamea hadi upate vitu zako.
Mpaka nipate kila kitu yangu.
So hapo kwa kila kitu yako, hiyo ndio kitu imenileta hapa.
Mm. Mm.
Ndio maana nimesema utafutwe nikuongeleshe.
Mm. Mm.
Last time tukiachana na wewe ilikuwa tuendelee nyumba kubwa, nikupe documents za zile nyumba kubwa, si ndio?
Mm.
Umesahau hii nyumba ndogo nilikupata uko na wao hapo mnapanga kwenda sijui kotini, sijui mnapanga kwenda kufanya nini.
Najua, najua, najua.
Mm. But daktari akafanya kazi yake mambo ikakuwa sawa.
Saizi ndio unataka.
Mhm.
Huh?
Sasa saizi ndio unataka uniambie ati yo.
Yes, si daktari alikuja, alitupea punishment and you initiated the punishment na nikakurudishia. Na leo daktari hayuko, it's just me and you.
Na bado atakuja, daktari bado atakuja.
Yes, najua atakuja.
It's not ati because you are here ati I will not bring daktari again. We are continuing with that spirit.
Yeah, I know.
Nyinyi mko na, si mlisema mko na lawyer? Mimi niko na daktari.
Aya, just listen.
Na naona mambo yangu ikienda vizuri sana nikiwa na daktari. Kwa hivyo kama umekuja kuniambia daktari akae kando haiwezi.
Yeah. Just listen. Labda hadi nimekuja kuongea na wewe pia ujaribu kunisaidia na huyo daktari wako.
Nikusaidie nini?
Unaona? Hadi hujataka hata kusikia kenye nataka kukuambia.
Wendy, nikusaidie nini wewe? Una unaitishanga usaidizi mahali?
Si usikie kenye nataka kukuambia kwanza.
Unataka kusaidiwa?
Acha tumsikize tu basi.
Eh?
Ehe, mwambie.
You just listen.
Mhm.
So, last time tulikuwa tuende, tuliachana kama tunaenda kwa hiyo nyumba ingine.
Mm. Mm. Mm.
Nimpe documents ya hizo nyumba ingine tumalizane.
Mm. Mm. Mm.
So, what happened?
And I want you to forgive me for this. Sikufanya kwa kupenda, you know?
Hey.
So you remember there was a lawyer. Yeah, there was a lawyer. So tukaenda ile nyumba kubwa and sijui ni tamaa ama nilidanganywa, sijui.
Nani alikuja akakudanganya? Ni Mama Njeri ama ni lawyer?
Huyo lawyer si ndo aliletwa na Mama Njeri. They came to me wakaniambia aje, hii nyumba tufanye aje, tuuze. Unaona, tuuze, alafu hiyo pesa tutafanya nini?
Hey.
Hiyo pesa tutakupea.
Mtakula.
No, mimi ndo nitapewa pesa.
Mnanipea mimi?
So hiyo story ilikuja before daktari afanya kazi ama?
Hey. Hey, hey, hey.
Eh.
Oh, so daktari
So hadi hiyo siku, hiyo time tukiwa kwa ile nyumba ingine, it's a process yenye ilikuwa inaendelea, unaona? But then daktari alisema one step at a time, unaona? Na mimi hii kitu imeshinda imenisumbua juu pia mimi wananisumbua.
Hey.
So wakaniambia tunauza nyumba.
Sasa
Juu ya mimi sitaki Linda apate mali yake, sijui ni tamaa ama ni kichwa ngumu.
kwa sababu sasa hii venye umekosa kupewa vitu ulikuwa unatarajia, ndio maana umejileta hapa ukisema unakuja kuitisha msamaha, si ndio?
So, now I feel guilty. No, relax. Relax, relax and listen. Listen first. Hadi mi nataka msaada, unaona? Ndio maana nimekuja kwako.
Msaada ya nini wewe?
Relax.
We msafi, huyu mtu mimi ndampiga hapa saa hii.
Relax. Mimi sina mambo.
Umekuja kuleta hapa story ya ati umekuja kutafuta msaada ya nini kwangu?
Relax.
Eh?
Listen. Listen first.
Aha, wacha tu, wacha tu.
You know?
So unyumba umesema iliuzwa.
Hey.
Eh, waliuza, walinitafutia client, unaona?
Ulikuwanga mmoja wao, si ulikuwanga umekubali? Nani alikuwa na documents? Si ni wewe?
I was the one with the documents.
Si ni wewe? Just know I want my house back and everything of me I want it back.
Yeah, I know. I know, I had the documents. Unaona? Wakauza, walitafuta client. So, mi nikatoka, nilitoka na
Na
Nani aliwapea hizo documents?
vitu zangu.
Si ni wewe?
Ni mi niliwapea document.
Thank you. So amekuwa mmoja wao saizi venye wamekugeuka ndio unakuja hapa ndio nikileta daktari usiku una nini?
Si sijakataa. Sijakataa, sijakataa. Hakuna mali nimepinga. Unaona? So wakakuja na client.
Hey.
Wakasema aje? Mi tukauzia nini client nyumba. So I was to receive the money later. Unaona? So mi nikachukua vitu zangu, manguo zangu, nikatoka. Unaona?
So hii story yote ili happen ni before daktari akuje, si ndio?
Eh.
Haya, sasa mkiuza hii nyumba mlikuwa na nani?
Tulikuwa mimi, the lawyer and Mama Njeri. You know, you all know Mama Njeri.
So wali
Kwa hivyo saizi wangekupea hizo pesa, haungekuanga hapa. Wewe kukua hapa ni kwa sababu hujapewa pesa.
Relax and listen.
Definitely, because what is this? Anakuja kuniambia forgiveness ya nini?
Eh, hawakunipea pesa and plus mi kitu hata inaniuma ni niliuza ile nyumba na nikadanganya pia Tony. Unaona? Juu tulikuwa tunakaa pale ndani mi na Tony. Unaona?
Hiyo ni mambo yako na Tony wako huko, lakini me I want my things back.
So ikabidi nimedanganya Tony hiyo nyumba inafanywa renovation. Yes, alienda hapo akapata inafanywa renovation, but hiyo renovation ilikuwa yetu. The client mwenye aliuziwa nyumba alisema anataka kubadilisha vitu. So mi nikaambia Tony hiyo nyumba inafanywa renovation, we move. Unaona? We look for a small house tukae as the house inafanywa renovation, you know? So si Tony alienda huko, si alipata ukweli kuna renovation inafanywa. So hata yeye ajui nyumba nimeuza nyumba.
Sasa hii ni mambo gani? Hii ni mambo gani msafi?
Na sasa hawa watu wamekwama na pesa, hawataki kunipea pesa.
Sasa saizi
Mi kwanza unajua mi wazazi wangu wanajua vizuri kila kitu inaendelea kurudi. Kumbe watu wengine huku wanaenda kuuza hizo vitu.
Mimi hata sijui nini ilikuwa imeniingia.
Ah, sasa si amesema hizo vitu waliuza before daktari akuje.
Ilikuwa before.
Hii ni mambo ndaambia daktari, mtaenda huko na wenye mliwauzia mtaleta hizo vitu nyinyi.
Sasa saizi mnakaa wapi na Tony? Ambakaa kwa hiyo nyumba?
Hatukai kwa hiyo nyumba.
So mnakaa nje
Eh, tulitafuta rental ya two bedroom.
ukadanganya Tony ukamwambia?
Eh, nikamwambia hiyo nyumba inafanywa renovation.
So hata yeye anajua nyumba inafanywa renovation.
Nyumba inafanywa renovation. Nilimwambia kuna vitu mbili tatu nataka kubadilisha. Hata yeye mwenyewe ndo alikuwa ananiambia unataka kufanya renovation na ile mambo ya Linda inaenda je?
Huyu mtu amevaa, hii ni ngozi ya kondoo huyu amevaa saa hii.
Nikamwambia Linda atachukua hiyo nyumba, tuacha tufanye renovation ikae hivi venye mi nataka ndio tukuje.
Hey.
Sasa hata yeye ajui, unaona? Sasa mimi nimekwama, sina hiyo pesa, sina hiyo nyumba, unaona? Na Linda anataka vitu zake, unaona? Ndio maana nimemuita at least we put our heads together, unaona?
Mimi hapa msafi, mimi hakuna kitu yenye naongea na mtu. Mimi hakuna kitu naongea na mtu. Mimi hata sitaki mambo mingi mimi. Sitaki.
Si labda utanisaidia, labda utaniitia huyo
Nikusaidie kufanya nini? Wewe
Ah,
daktari.
umesahau?
usimpige.
Ah ah.
Eh?
Eh?
Huyu mtu amekuja amevaa hapa ngozi za kondoo huyu.
Si I'm genuine, nakwambia.
Genuine what?
Eh, nakwambia ukweli.
Mbona unanishikilia msafi?
Usimpige. Sitaki mpigane. Unataka kumpiga?
Ah ah. Mimi niko na huyu hapa hakuna kitu.
Sasa unajua
Hapa ni kujifanya hii.
I'm even confused.
Hii ni kujifanya anajua mimi nikiwa na daktari aliona mambo yangu iko sawa.
Unaona? I'm even confused.
Eh? Lawyer wenyu kwenye hizo wasaidia mfanye mambo za sheria huko mlikuwa mmesema sheria mkononi.
Sasa huyo lawyer ndio, huyo lawyer si ndio ameniosha.
Si mimi nimeoshwa.
Sasa wewe na Baba Tony anajua hii story.
Ajui pia yeye.
Wanajuana, lazima wako wanajuana hao wote. Venye tuliwapata huko kwa nyumba, hivyo wanajuana wote hivyo. Hakuna mambo ya sijui nani ajui na huyu ajui.
Sasa wenye walikuja kuniambia hiyo mambo ya kuuza nyumba ni huyo lawyer na nani huyo Mama Njeri, unaona?
Mama Nje.
Au ndo alikuja akaniambia tuuze hiyo nyumba. So hata ile siku mkikuja huko ile nyumba ya
Sasa na hiyo
Sasa acha nikwambie Msafi, utapata huyu
pili ilikuanga on process.
ile nyumba ya kufanyia renovation.
Yeah, ilikuanga ishaanza kufanyiwa mambo huko.
Na Tony ajui.
Ajui pia yeye. Si anajua ina renovatiwa, ajui imeuzwa.
Yenyewe mambo ni mingi hapa hivi. Kumbe daktari alisema step by step mpaka tumeona sasa.
mimi hata nishachoka, lakini nimechoka, lakini mimi daktari ana remain hapo tu.
Eh?
Ni mimi na daktari pole pole. Na utapata huyu amejileta mapema mbele yao wengine. Si aliona mambo venye ilienda ile siku ingine.
Niliona mambo imeenda na mimi sitaki kuteseka hivyo tena.
Na ungekuwa umepewa hiyo pesa haungekuwa hapa. That is a fact. Ungekuwa umepewa hizo pesa you will not be here.
Sasa wewe nini imekuuma?
Sasa tungeona tunamtafuta labda simu amezima akaenda kwingine huko, akaenda kuanza maisha ingine huko.
So wewe umekuja hapa juu ulinyimwa pesa, hujapewa pesa.
Definitely yes.
Sinataka pesa pia mimi.
So hapa hakuna forgiveness. Umeona hakuna forgiveness hapa Msafi.
Hapana, nimekuja kukualert mapema ndio ujue kenye inaendelea.
Kunialert nini? Na ulianza ukisema ati unaniitisha pole, unataka msaada. Nikusaidie na nini? Mimi ninakusaidia na nini?
Si labda utanisaidia pia na huyo daktari wako.
Afanye?
Sasa afanye nini?
Si wanipe pesa.
Akufanyie nini? Si mlisema mlienda, si mlikuwanga huko mkisema mmeshafanywa mambo yenu na daktari wenyu huko hamwezi nini?
Wewe hata una remorse. Hata unihurumii.
Mbona nikuhurumie?
Mimi hata sahii sina anything.
Wewe ulikuwa unanihurumia. Vitu nilikuwa napitia ulikuwa unanihurumia. Si wewe ndio ulikuwa unanifanyia vitu zingine.
Sasa hiyo nyumba pesa nani alipewa pesa? Ni akina Mama Njeri na Lawyer.
Hao ndo
Wanajuana Msafi, hawa watu
Aya.
walipewa pesa.
wanajuana.
Hao ndo walikuwa nafaa wananipea hiyo pesa.
Na mwenye alibai nyumba wewe unamjua?
Simjui, so aliletwa na huyo mnini, huyo Mama Njeri na huyo lawyer.
So nyumba
Kama venye
Mi hata huyo
inaendelea.
Tony alianza mambo ya kuleta wazazi fake, hata huyu labda alipeleka wake fake wakanunua hiyo nyumba.
client, hata mimi wacha nikwambie, unaona hata hao clients wenye walinunua hiyo nyumba, hata kuwaona sijaiwaona.
Huyu huwezi jua kenye kinaendelea.
Niliongea tu nao kwa masimu au tu ndo alikuwa ananifanyia tu nini inaitwa aje hizo tu ma connection. Wananiambia anakuja, we pack pack tu vitu zako zenye unaweza ufanye nini? Ubebe uende. Unaona? So huyo tu tulikuwa tunaongea naye kwa simu, ananiambia nakuwekea pesa, hadi niliwatumia account number, but hadi wa leo sijaona anything, sijaona pesa na ile nyumba nishatoka. Unaona? Sasa sijui kama nikirudi pale kama nitapokea mavita, sielewi. Unaona? Juu sijui kenye iko pale. Unaona?
We Msafi, hawa watu tu waite ama yeye awaite wakuja hapa waniambie hizi vitu.
Juu mimi sijui nini iko pale, ndio maana nimemuita. Hata ile siku yenye tutaamua kwenda pale kuchukua ile nyumba ndio ajue hata mimi sijui kenye inaendelea pale.
Ulikuwa unajua kenye kinaendelea. Point ni ulikuwa unajua kenye kinaendelea, ni pesa umekosa.
Nilikuwa najua, lakini kwa sasa sijui.
Ungekuwa na hizo pesa haungekuwa hapa.
Ai.
Na umejileta mapema juu unajua daktari mambo yake si ya mchezo, si ndo? Oh. We?
Sasa wewe sasa mbona mnafanya vitu kama hizi shwali?
Mimi
Mnauza nyumba yenye sio yenu. Si wewe ulijenga. Mbona wewe ulikubali kupeana hizo documents nyumba ikauzwa?
Si alikuwa anajua kenye anafanya, si ati alifosiwa na mtu
nilikuwa nataka pesa.
Eh?
Nilikuwa nataka nikuwe na pesa na niondokee hizo maneno za Linda, hizo masarakasi za Linda, lakini bado nikuwe na pesa.
akashikiwa bunduki hapo ama nini.
So mi nilikuwa naona nikiuza hiyo nyumba na nikuwe na hiyo pesa, niende mali nitaenda, mi sitapatana na hizo sarakasi zake hizo sijui za kujikuna.
Unaona msichana venye ameanza anaongea anasahau alikuwa anaitisha msamaha.
Unaona? Mi hiyo ndio ilikuwa that was the ideal plan.
Umesema sasa hii umekuja kuitisha.
My ideal plan ilikuwa hiyo. Hata ningepata hiyo pesa, hata huyo Tony singemchukua, ningeenda ningemwacha hata yeye.
Sasa wewe ingekuwa si eti ulinyimwa pesa ungekuja hapa.
Thank you.
Mi nataka tu msaada.
Hivyo.
Eh?
Sasa nyi mna complicate, mna complicate.
Sasa unataka usaidiwe aje? Upewe hiyo pesa yenye iliuzwa. Sasa hiyo nyumba unajua inafaa irudi kwa Linda, si ndio?
Nyumba tunaweza iendea, unaona? Nyumba si iko, hakuna mali nyumba imeenda. Lakini hiyo pesa ndio nataka. Nyumba iko.
Sasa shida ni moja. Unapata pia mwenye alinunua nyumba alikuwa innocent au anajua nyumba ni ya nani, unaelewa? So lazima tuende step by step tujue mwenye aliuziwa nyumba, unaelewa? Na ulisema nani alikuja hapo akapokea hizo vitu zote?
Huyo lawyer na Mama Njeri walikuwa hivyo hivyo wawili. Kwanza Mama Njeri ndo alikuja kwanza akaniongelesha, akaniambia huyu lawyer ako na client, acha tuuze hii nyumba, tuache mambo mingi. Unaona? Si unaona venye imekuja hizo madaktari sijui kujikuna.
Hata mwenye mmemuuzia si mnaanza kumweka kwa maneno hata hajui.
Unaona? Nikamwambia enyewe mi juu mi sitaki hizo masarakasi za tena kujikuna tena sijui ma punishment. Sitaki, tufanye aje?
Ita huyo lawyer wako. Si ndio akamuita.
Nani aliwaambia mkiuza mtapata punishment? Nani aliwaambia mkiuza mtapata punishment?
Mi nilikuwa nataka kutoroka hizi masarakasi, lakini ni kama nimeshindikana kutoroka. Unaona? Imeshindikana kutoroka.
Sasa unajua hii vitu sasa anakuja kusema ni kazi ya daktari, unaelewa? So wanasema na wao wenyewe kwa wenyewe, unaelewa? Na sasa before tu unajua tuweze enda kuchukua hii nyumba direct, utapata mwenye alibai nyumba pia yeye ajui kenye inaendelea.
Labda ajui, lakini hata labda anaweza kuwa mmoja wao.
Ama huyo mtu labda hata kulipa. Mi hata sielewi. Aki sielewi.
Mbona wewe ulipeana documents na ulikuwa unajua nyumba sio yako?
Nilikuwa nataka kutoroka.
Na sasa mbona usiambie tu ni ukweli, umwambie hii nyumba tumeuza, badala umwambie eti nyumba mnafanyia renovation sasa hivi umesema mnaishi kwa rentals. Na ukamdanganya eti mnafanya nyumba renovation, si ndio?
Karento leo.
Wewe unaona unafanya vizuri?
Sifanyi vizuri ukweli. Lakini at the end of the day mtu anajifikirianga. Mi nilijifikiria, I was selfish, unaona? Sasa unaona mali selfishness yangu imenini
You have always been selfish. You have always been selfish. We Msafi, hao watu mi nataka kujua historia ya kuuza imeanza aje na waliuza aje. Sitaki mambo mingi hapo.
Akina nyi.
Sasa hata sijui kama hizo document walichange jina.
Haina shida, wewe si ndio umepeana documents.
Sielewi. Sielewi ama
Documents zilikuwa mkononi mwako. Au ungekuwa hapa ingewanga si pesa, ingewanga sio pesa,
hata sijui nimekuitia nini wewe. Wewe hata unisaidii.
Unaona?
Wewe hata unisaidii.
Unaona venye anaongea huyu?
Sasa unataka usaidiwe kupata na hii nyumba ndio tunataka ipatikane, na wewe unataka kupewa pesa yenye iliuzwa hiyo nyumba.
Ai. Si basi patikane basi. Nyumba iko, hakuna mali nyumba imeenda.
Hatukatai.
The fact is the documents ulikuwa nazo,
Ah.
Wewe ndio ulipeana ya hiyo nyumba kubwa, si ndio?
ukapeana. Sasa hao watu hata wakiamua wapeani tutafanya nini?
Si unawaitia daktari. Si venye unafanyanga.
Sikia huyu.
Lazima tuende step by step tujue mpaka
Daktari akikuja punishment ni kwenyu. Mwenye ameuziwa hana makosa.
Lazima tufuatilie tujue mwenye ameuziwa.
Punishment ni ile ile. Mimi nataka hao watu wengine niwaone hapa kwanza waniambie hiyo nyumba waliuza aje.
Mimi unajua nadhani hiyo nyumba kubwa mnakaa wewe na Tony.
Sasa
Kumbe ulipiga dili ukauza nyumba.
tulitoka. Hata Tony ajui. Mi nakwambia Tony ajui. Mi hata sijui hii maneno itaenda aje akijua. Mi Tony ajui. Hata ndio itatukosanisha kabisa. Yes, tulikuwa tumekosana kidogo na tulikuwa pamoja.
Wewe Msafi unaweza amini ati Tony ajui?
Lakini hii inaweza kukosanisha.
Unaweza amini Tony ati ajui? Watu wenye au watu ukiwaleta hapo sijui Mama Njeri, sijui lawyer, sijui Tony, unaweza lawyer si alikuwa anasema they are married. Na unamaanisha ati Tony hawezi kuwa anajua kenye kinaendelea?
Sasa hiyo siku yenye nani huyo lawyer walikuwa pamoja. Mi sijui kama alimwambia, lakini mi najua Tony ajui. Angekuwa anajua, angekuwa ameniambia. Tony hakuwa anajua.
Anakuambia kama nani na lawyer ndo alikuwa bibi yake sahi.
So hii nyumba ikifanywa renovation, ulipeleka Tony ndani ukamwambia hii nyumba wewe ndio unafanya renovation.
Inafanywa renovate.
Ukamwambia tutafute nyumba nyingine nje tukae. Bila
Aliona mafundi wakifanya ma renovation. Sasa kitu yenye hakuwa anaelewa ni hii renovation si mimi. Hii renovation ni hao clients walikuwa wanabadilisha.
So unataka nani ni lawyer tunaita ama ni Mama Njeri?
Wote, mi nawataka wote hapa. Hata mmoja ikiwezekana, lakini huyo lawyer sana sana, huyo lawyer huyo. Juu ndo alileta hao clients. Lakini pia huyo Mama Njeri anaweza kuwa anajua mambo inaendelea.
Anajua.
Si ni yeye aliniletea huyo lawyer. Au wote. Nataka tu mnisaidie.
Si eti kukusaidia upate pesa, tunataka tujue nani aliuziwa nyumba, unaelewa?
Unaona?
That's why nataka niita hapa Mama Njeri.
Huyu anataka pesa, si hata amejileta hapa ni juu ya hiyo pesa hajapewa.
Wacha tuende step by step, si ndio?
Hakuna kitu ingine.
Nilete Mama Njeri na huyo lawyer wakuje hapa hivi, si ndio? Pia wao waseme side yao ya story venye mlianza nao, si ndio? Sawa.